Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambazo tunazidropisha on time. Ebana, umezoea kukuletea uchambuzi wa video kali ambazo zina make headline katika mtandao wa YouTube, lakini this time around pia nimekuletea moja kati ya uchambuzi wa show kubwa kabisa ambayo wameifanya Kings Music, ama tunaweza kusema bonge moja la show ambayo ameifanya mtu mzima King Kiba Rock City Mwanza katika tour ya albamu yake ya Only One King. Bana, ni noma sana. Bana, kwanza tunafahamu kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa katika industry ya game la mziki wa Bongo Flava. By the way, tunafahamu kwamba Bongo kuna record label tatu ambazo huwa zinashindanishwa sana. Record label ya kwanza ni ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye Mwijaku anamuita jina la Mwambino, lakini record label ya pili ni record label ya mtu mzima Harmonize, nazungumzia Konde Gang Music Worldwide, lakini record label ya tatu ni Kings Music kutokea kwa mtu mzima King Kiba, lakini wakaona sio mbaya, bora twende tukafanye tour jijini Mwanza kwa ajili ya kukinukisha. Bana, show ilikuwa na vibe kinoma noma. By the way, tunafahamu kwamba Kings Music pia hawana dogo, by the way, walijaza kinoma noma. Bwana, kuna wasanii wengi ambao walikuwa wamemsapoti ama kumsindikiza mtu mzima King Kiba kama vile Rich Mavoko pamoja na wasanii wengi wengi kutokea katika record label yake, namzungumzia Tommy Flavour, K Tuga, Abdu Kiba pamoja na mwenyewe mtu mzima King Kiba. Bana, kuna mengi ambayo yalikuwa yameongeleka sana na yanaendelea kuongeleka sana mtandaoni baada ya King Kiba kupiga picha na Harmonize. Watu wengi walikuwa wanadhani labda Harmonize atawepo kwenye show, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea King Kiba ni kwamba Harmonize ni balozi mwenzie, so ni moja kati ya mtu ambaye anamsapoti, lakini pia Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao ni watu wenye moyo safi. By the way, baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, yuko karibu sana na mtu mzima Alikiba. Bana, show ilikuwa imefanyika maeneo ya kipande cha Rock City Mall, ama tunaweza kuita The Cask Bar and Grill. Ni moja kati ya vibe ambalo lili happen maeneo yale kutokana na show ya Kings Music ama tunaweza kuita Only One King Tour. Bana, kiingilio cha show kilikuwa ni shilingi 15,000 kwa watu wa kawaida, lakini VIP ni shilingi 50,000. Bana, shout out kwa King Kiba pamoja na timu mzima ya Kings Music kwa kuweza kumsapoti CEO wa record label yao kuweza kufanya bonge moja la show na kumskoti. By the way, tumeona show ilikuwa na vibe kinoma noma. Bana, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina trend sana mtandaoni, na next time tutazidi pia kukuletea matukio yote ya karibu pamoja na uchambuzi wa show tofauti tofauti wa King Kiba katika tour yake ya kuzindua albamu ya Only One King. Bana, kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, basi drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hauja show love na kubonyeza pia alama ya kengele ili ujipatie notification za habari zote ambazo zina trend hapa mjini, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, jina langu ni Shafii Da Honest na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinomanoma kozi, utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time and this is how we do. Bye bye. Hivyo yani.